Nasikia maumivu makali kwenye mshono. Kuna kipindi niliangukaga nikajibamiza sana, niliendaga kutoa nyuzi ilibaki ikawa inanisumbua sana. Kwa hiyo ulikuwa hujapona vizuri, mimi nilivyojibamiza nikajua labda tu hali ya kawaida. Kwa hiyo imeenda hivyo hivyo, kumbe kikawa kidonda, kinawasha najikuna hivyo, yani kuna muda ni kinazidi kuwasha. Kwa hiyo ndio hivyo, kumbe ninavyoenda kukaa vile nyumbani nikajua tukitaka.
Alhuda Haji and Umra Travel Agency inawatangazia Waislamu wote kuwa inasafirisha mahujaji kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia kwa bei ya dola 6,000. Gharama hii inajumuisha huduma zote muhimu za haji ikiwemo malazi katika hoteli za karibu na msikiti mtakatifu wa Maka na Madina, chakula cha kila siku, usajili rasmi na utaratibu wa safari, usafiri wa ndani Maka, Madina, Mina na Arafat, huduma za afya na usalama wa mahujaji, uongozi wa Kiislamu kwa kusaidia mahujaji kutekeleza hija kwa usahihi kwa mujibu wa Quran na Sunna. Alhuda Haji and Umra Travel Agency tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishie Waislamu wote kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu tusafiri pamoja na taasisi yetu ya Kiislamu ya Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Safari yako kiibada, jukumu letu la kidini. Wasiliana nasi kwa 0773 10 63 66 au 0777 43 53 30. Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, baada ya kuongea na Tina, huyu hapa ni Happy. Happy anaumwa sana, sio kidogo, anaumwa kupita kiasi. Hapa yenyewe nilipo niko nje kwao, nyumba ya jirani. Nimeamua kukaa naye hapa pia ili kuweza kuwaletea hii taarifa, muone jinsi ambavyo amedhoofika. Amekuwa kama mtoto. Hata mimi nilivyokuja leo hii nimemtazama nikabakia nimepigwa butwaa, kwa sababu hapo katikati alikuwa ananipigia simu, naambiwa kaka, ananiambia tu kaka naumwa. Nasema sawa nitakuja. Wakati huo tarehe 29, 30, tarehe 31, tarehe 1 na kuendelea. Nikajua kuumwa sawa, Happy mpambanaji, mimi naamini ni mauchovu tu ya kazi na kila kitu. Leo hii nimefika, nilivyokuja kumtazama mpaka nikabakia na shangaa. Ameisha. Happy alikuwa mnene, ukimwangalia unaweza kujua tu kama mama fulani hivi kafupi kenye umbo lake, lakini sasa hivi amekuwa kama mtoto wa miaka 16. Wewe mtazame usoni, mwangalie uso wake, mwangalie sura yake, nyanyua mikono hii. Waonyeshe hata mikono yako, cheki alivyoishi yani, angalia yani. Kaisha, yani kaisha, anaumwa yani. Kwa hiyo nikaona sio mbaya niweze kuwaletea hapa ili muweze kujua kile ambacho kinamsibu. Happy, mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Baba mzima.
Mzima.
Na shida gani? Mbona uko hivyo?
Nilikuwa naumwa tu, kipindi cha mwanzo naweza kuanza kujisikia tu vibaya kama homa, nikajua labda hii hali itaisha, nikaenda kujisikia hivyo vibaya tu. Nikaanza kujisikia maumivu tumboni. Hivyo hivyo, mwisho wa siku nikaenda hospitali. Nikapima kwanza vipimo vya kawaida, wakaambia sina shida. Nikarudi nyumbani nikakaa kama wiki hivi. Nikaenda tena hospitali ndo nikaenda kupima. Tumbo lilikuwa linasikia maumivu makali kwenye mshono. Kuna kipindi niliangukaga nikajibamiza sana, niliendaga kutoa nyuzi ilibaki ikawa inanisumbua sana. Kwa hiyo ulikuwa hujapona vizuri, mimi nilivyojibamiza nikajua labda tu hali ya kawaida. Kwa hiyo imeenda hivyo hivyo, kumbe kikawa kidonda, kinawasha najikuna hivyo, yani kuna muda ni kinazidi kuwasha. Kwa hiyo ndio hivyo, kumbe ninavyoenda kukaa vile nyumbani nikajua tukitakauka, nikanunua tu kwanza dawa. Kumbe ndo kinazidi kutengeneza kidonda, mwisho wa siku naenda hospitali naambiwa kidonda kikubwa.
Kwenye mshono
Ndio.
ambao ndio ulitumika kumzaa mtoto wako.
Ndio.
Baada ya kupewa taarifa kwamba kidonda ni kikubwa,
Kwa hiyo ndo akasema nisafishe, maana kilikuwa tayari kishaanza hadi kutoa usaha, ndo akanisafisha pale. Kwa hiyo nilivyokuwa najisikia vibaya, maana hata kula yenyewe nilikuwa naona. Kwa hiyo akaniambia na maji sina na damu imeshuka sana.
ulikuta damu nazo ngapi?
Alikuta damu ninazo 4.
4. Ilikuwa imeshuka sana. Kipindi hicho ndo hichi cha uchaguzi hapo katikati ama?
Ndio.
So,
Sasa hivi kama nina mwezi hivi kidogo, jana, toka juzi jana na leo namshukuru Mungu.
umejitazama lakini mwili ulivyoisha sana.
Mwenyewe najiona nimeisha.
Watu hawakuletee story kwa mtaani. Kakanyaga waya.
Hamna mwingine ananiambia mjamzito, wengine ananiambia sijui, yani kila mtu na lake, si unajua tena.
So wewe ulienda kupima vipimo gani na vipimo gani?
Nilipima vipimo vyote mimi, yani vipimo vyote, maana hela ilivyokuwa haitoshi baba naye akanitumia nyingine, nilimwomba baba. Akamana nilikuwa na kibango ndani, nikaenda nikapima vipimo vyote. Kwa hiyo akaniambia kwa sababu ya kidonda chake ndio maana yani kachelewa kwenda hospitali, ndio maana nilikuwa maana nilivyokuwa nyumbani pasi nilikuwa nakiosha, kwa damu ilivyokuwa kuna muda naweza nikakaa hivi nikajisahau damu inatoka. Kwa nilivyoenda na nilivyokuwa nilikuwa ni kuna msaada damu inazidi kupungua, si unakuwa unasikia tu kizunguzungu, yani hamu ya kula mtu unapoteza. Kwa hivyo nikaa hii nilikuwa nimekaa tu ndani kwa muda, naweza nikashinda labda siku 2 sijanywa maji, yani maji na kunywa kidogo sana. Kwa nilipofika kule hospitali ndo akamuelekeza daktari hivyo, akaniambia jitahidi kunywa maji, damu sina.
No. Basi nilivyokutazama wakati nimefika hapo nilipigwa butwaa, yani sema huyu ni yeye au mtoto wake? Maana yake huu mwili uliourudisha ndo ule wa kipindi kile ambacho ulikuwa unamhudumia mama.
Ndio.
Yaani umekuwa kadogo tena wa miaka 16 hivi 15, ukimwambia mtu akatai.
Kweli mimi nimejiona.
Umejiona eh? Unapenda kuwa hivi kubakia na mwili huu ama bora urudi ule mwili wako wa katikati ulikuwa kibonge?
Mungu akinisaidia nikipona nikianza, Mungu anisaidie harakati. Kwa sababu sasa hivi wananiambia nisifanye kazi yoyote mpaka miezi 3 4 ndo kidogo. Maana sasa hivi kila kitu nafanyiwa.
Mtazamaji, kama ambavyo mmemsikia Happy amesema kwamba anaumwa na mpaka sasa bado anaumwa, yupo nyumbani tu, hatakiwi kufanya kazi yoyote. Na niseme tu hii ni kwa sababu wakati mwingine pia hata hii mishono inafumuka kutokana na kazi ngumu ambazo anazifanya. Huyu anafanya kazi ya upishi, wakati wote ni kuinama, kukanda machapati, kupika, kutembea huku na kule na nini. Hii ndio imesababisha hata kidonda chake kimekuwa ni vigumu sana kupona. Mtoto wake sasa hivi makadirio umri miaka 2, si ndio? Mitatu eh? Ana miaka 3, lakini hii kitu inayoitwa operation, unasema nini, mnaita nini? Mshono wa ile operation yake alikuwa ameipata umekuwa ukimsumbua mara kwa mara. Amekuwa akipata maumivu makali lakini anapotezea. Lakini hii sasa hivi imezidi kuwa kubwa zaidi. Na wakati sijawasha kamera kuongea naye, nilikuwa naongea naye nyuma ya kamera, maana yake nilijaribu kumwambia, nikamtishia tukamwambia au una ngoma HIV, akasema kwamba mimi niko safi bro, mimi nimepima afya yangu iko vizuri, kwenye matatizo hayo magonjwa sijui ni nini, kila kitu nipo sawa, matatizo mengine madogo madogo sijui kama UTI na vitu vingineo ndio nilipatiwa matibabu, lakini kubwa zaidi ni huu mshono ulivyoanza kutengeneza kidonda ndani na nini ndio umemrudisha nyuma kiwango ambacho sasa hivi ameambiwa tena hatulia, asifanye chochote. So kwa kuwa umepewa taarifa utulie, usifanye chochote, mnaishije ishije hapo nyumbani?
Na kwanza cha kumshukuru Mungu kwa sababu wakati nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nabana akiba. Cha kwanza ninachomshukuru Mungu nilikuwa tayari nishalipa kodi. Afu mimi najazaga vyakula ndani na akiba yangu nilikuwa nayo ndani. Yaani imetusogeza kwa kiwango kikubwa sana. Yaani labda katika sasa siku 2 hizi kwa sababu ndo kidogo ndo naanza kuyumba, ila mara kwanza aka nilikuwa mshukuru Mungu. Kwa siku 2 hivi toka ninavyojisikia tu vizuri, kwa sababu leo hospitali nimetumia nyingi, ndo najikuta naanza kuyumba taratibu.
So una mwezi upo nyumbani.
Na mwezi.
Na ndugu yako vipi, anafanya kazi yoyote?
Hapana bado.
Yupo tu na wala hangaiki naye.
Yupo tu.
Wakati napiga naye story, wewe ulikuwa umekaa pembeni pale, Akasema kwamba ndoto yake kubwa kwenye maisha yake ilikuwa ni kuolewa mwaka huu, lakini mambo hayakufanikiwa yeye kuolewa. Umemsikia hatua kwa hatua. Tuelezee kile ambacho nakijua, kwa sababu nimeambiwa pia hata yule jamaa ambaye alikuwa anashughulika na nyinyi kuweza kuwatoa chochote kitu, huyo mwanaume wake niseme hivyo, alisitisha kuwapatia matumizi labda kwa sababu zao binafsi. Tuweke vizuri, unajua nini kuhusiana na hiyo drama ya ndugu yako? Kwa sababu sisi tunaita drama kwa sababu mambo yake huwaga hayafanikiwa.
Mimi maana kumfuatilia kusema kweli, sijui. Maana kwanza mwenyewe kusema kweli alikuwa na kutoa hela kula, sasa sijajua ndio alikuwa anampa bwana wake. Anatoa hela ya kula, akijisikia kula hiki ndani anapika, tunapika, mnakula wote. Akitaka kula kitu fulani anapika, mnakula wote. Hivyo siku zinavyozidi kwenda na siku zinabadilika. Kwa hiyo sijui, yani sijajua yenyewe sasa katikati yao wana nini. Mimi kumfuatilia mtu
Hajakushirikisha chochote au wewe haukumuuliza vipi, mbona jamaa alisema anakuja, mbona kimya?
hapana, mimi simuulizage sasa hivi. Sijui, yani mimi sasa hivi sijui toka niumwe kwa kumuuliza, kuongeaga na mtu nakuwaga ni ngumu sana.
Lakini si umesikia hapo wakati naongea naye kwamba ndoa yake au mahusiano yake ambayo tulitegemea atakuwa ndoa yamebumu.
Ndio.
Na sababu kubwa ni kwa sababu mmoja Mkristo mwingine Muislamu. Si ndio?
Ndio.
Kama ingekuwa ni wewe, ungeweza kubadilisha dini kuwa Muislamu kwa sababu unaolewa?
Ni kitu cha makubaliano cha watu wawili.
Ndio tumetolea mfano sasa.
Ingekuwa mimi, yani ndo nibadilishe dini mfuate mwanaume?
Yes. Ili uolewe, utulie kwako. Na ndoa unaiona hii hapa.
Ni ndoa ni kubadilisha dini, asilimia nyingi ni mwanamke ndo anabadilisha dini, sio mwanaume. Kwa mara nyingi mwanamke anabadilisha dini. Yaani tuseme mwanamke ndo anabadilisha dini. Labda mwanaume tu kapenda akufuate yeye ni sawa. Ila sana sana mwanamke ndo anabadilisha dini.
So manake Happy angekutana na hilo zali, manake angebadilisha dini amfuate mwenza wake ili waoane.
Tungeongea, angeniambia bwana mimi dini yangu ya Kiislamu, tumependana, mimi siwezi kubadilisha dini mfuate yeye au badilisha wewe. Unabadilisha. Au mimi ndo kwa mfano bwana mimi Mkristo sasa na mimi mke wangu nafuata huko huko, anabadilisha. Yaani kitu hapo ni maelewano tu katikati yao. Labda yule hajampenda na wewe hujapendana, yaani ndio hivyo.
Sasa inawezekanaje hawajapendana afu wako pamoja?
Sinategemea.
Kwa mfano
Labda mtu tu amependana, ni wamekuwa sumu mahusiano ila sio hawajataka kufunga ndoa hivyo.
hiyo kitu inawezekana?
Inawezekana ndio.
Wewe unaweza kuwa tuna mtu kwa sababu ya mahusiano na kustarehe kwenye mapenzi na sio kwa sababu ya kuoana naye.
Hai, inategemea na mnavyoongea, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwenye nia ya ndoa. Yeye ana nia ya ndoa. Kwa sababu hapo mwenyewe anachodai ni ubishano katikati yake, ubadilisha dini na mwanaume anataka kubadilisha dini. Kwa hiyo yani hapo
Nadhani hapo amefeli nani, mwanaume au mwanamke?
sasa hapo siwezi hata kuingia upande gani.
Tafsiri kutokana na ulichokisikia kutoka kwake. Hapa mimi nadhani dada amefeli, amekataa ndoa kwa sababu ameambiwa dini, ukizingatia huyu sio mtu wa kanisani wala msikitini.
Hapo akili yangu imefika mwisho.
Kweli? Au magonjwa, kwa sababu wewe tumekuzoea wewe ni mtu wa ushauri sana. Huwaga unamwagaga maelezo mazuri sana kiwango mtu akikusikiliza anasema yes, hapa Happy kaongea. Mtazamaji, Happy anaumwa. Kwa hiyo hata kama mna vimchango vyovyote mnataka mumpatie, karibuni jamani. Tunaweza tukamchangia chochote kitu kwa sababu ya kuendelea kujisikilizia ikiwa nyumbani, wakati huo anaendelea kupata matibabu, kwa sababu kiuhalisia kaisha na kiukweli anaonekana. Tukitoa na hicho kitambaa kabisa ndo hadi kichwa kimekuwa kidogo. Umeona? Kichwa kimekuwa kidogo. Ukitaka uamini, angalia interview zilizopita na hii ya sasa hivi, ndio utaona utofauti. Hivi ilikuwa bonge. Yaani kwanza huyu ana asili ya mwili, anakuwa mnene afu anatanuka sana. Yaani akipita hapa mtaani ni hatari. Lakini leo hii limenisikitisha sana kuona kwamba kipindi chote huyo anaumwa mimi nilikuwa niko wapi?
Ndio kile kipindi cha masuala ya uchaguzi na nini, kwa hiyo tulikuwa tumejifungia ndani kutokana na taarifa ya serikali kwamba watu wote tubakie ndani, na hata baada ya kuruhusiwa kutoka bado ilikuwa mimi sijisikii kutoka kwa sababu kazi zetu za mtandao, na mtandao ulikuwa hufanyi kazi kabisa karibia siku 4-5. Kwa hiyo nikaendelea kubaki pale pale. Kwa hiyo sasa hivi at least tunafanya kazi, tunarusha vipindi, ndo tumeanza kutoka rasmi na kuweza kuwaletea vipindi. Lakini kiuhalisia mtandao ulikuwa changamoto, tukaona hapana, sisi ugali wetu huko mtandaoni, ngoja tubakie tu huko nyumbani, tuendelee kutazama yanayoendelea huko duniani. Anasema atatupa taarifa kama litatokea lolote.
Tuombe Mungu.
Kwa nini ndugu yako anahangaika sana na ndoa?
Labda ndo kitu alichojichagulia, anatamani akae kwenye ndoa.
Na kwa nini umejitoa? Yani hauhangaiki na masuala yake tena?
Kwa kipindi tulipigizana kelele kisa ile kwa sasa hivi. Yeye ni dada, ataanza akifanya maamuzi mimi nitasema sawa.
So kama ukipewa nafasi ya kumshauri juu ya haya mahusiano yake, hususan haya ya sasa hivi, kwa jinsi ulivyomsikia alivyokuwa anaelezea hapa, wewe unaweza kumshauri nini?
Mimi natamani ningepewa ushauri nimshauri, mimi natamani angefanya tu kazi afocus na maisha. Kama Mungu kweli kampatia, kama kweli Mungu atamjalia ndoa, ni heri atamletea. Ila kwa sababu mimi natamani tu angefanya tu maisha yake. Mbona maisha simple. Mimi toka nilivyo anza kupanga, nilivyosaidiwa kulipiwa kodi miezi mbele, mpaka sasa hivi naweza kulipa kodi na hudumia wadogo zangu fresh, na sijawahi kuyumba na sijawahi kumsumbua baba nyumba hata siku moja.
Na wakati huo bado unaumwa. Ushapima na moyo nini kila kitu?
Ndi, yani kila kitu nipima.
Maana naona hata upumuaji wako sio mzuri.
Hamna, niko vizuri tu.
Uko sawa bwana, unapumua juu juu sana.
Kawaida tu.
Nakusikia hapo, una tatizo la kifua? Sawa. Sisi tunashukuru kwa mawazo, maoni na ushauri wako, ila tu kwa mazingira ambayo yanaonekana hapa mume hayupo, hakuna ndoa. Maana yake mimi nilikuwa nasubiria mtu aje bwana, tuisome hiyo barua, tuirudishe, tuirejeshe.
Tule ubwabwa.
Na unajua ndoa za Kikristo tena hela nyingi.
Ukumbini shata shata kuko.
Tukawa tunaweka makadirio yetu kichwani hapo. Tukipata tu hiyo hela tukamalizie na nyumba yetu, tuhamie kule. Mambo yamekuwa magumu. Sema kwa nini ndugu yako anakuwa kwa haraka sana kutangaza hizi taarifa wakati hana uhakika nazo?
Labda ndo walivyokubaliana.
Walikubaliana waseme kwamba yeye ana mahusiano.
Si unajua mtu ukitaka kuolewa unakuwa una furaha nini kimuemue.
Ndugu yako kwanza anaendaga kanisani?
Mimi kusema kweli safari hii nisongee uongo, sijui nina miezi sasa hivi naelekea mitatu.
Sasa wewe una sababu, kwa sababu unaumwa. Wewe unaendaga kanisani. Kila Jumapili mimi nikipigaga simu naomba ameenda kanisani. Ila nani Happy wewe unaenda kanisani, ila Tina haendagi. Naongopa.
Kweli.
Ushasikia ameenda kanisani leo?
Muda
Zaidi ya miaka mingapi?
hata mama hajafa. Labda na
Na hiyo labda utotoni huko tena, kwa kwenda kwa sababu ya wazazi au familia imeamua kwenda, ndo na yeye anaunganisha.
kipindi hicho mnamshana ndani jumuiya mnakurupuka, ndio kipindi hicho labda.
Nje hapo
Alienda labda kusema labda ndio ile labda msiba umetokea ameenda kuagia kanisani.
msiba mtokea kwenda kuagia kanisani.
Yaani hivyo labda hivyo yani.
Ndo mwamba anaonekana. Ingekuwa sio hivyo asingeonekana.
Kwa sababu kusema kisa ndio tunaenda kuagia kanisani labda ndio pale unaingia Mungu anakutia mkono pale pale baraka.
Alafu anakataa ndoa wakati yeye tu kanisa lenyewe alijui.
Mtihani.
Sawa bwana. Haya mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Huyu ndugu yetu anaumwa kama ambavyo tumemwambia. Hata kucheka umemwona anacheka kwa shida sana. So ukiwa na chochote unachotaka kumpa Happy, ni cheki WhatsApp. Niambie Zai, nataka nimchangie chochote kitu Happy kama sehemu ya kupata chochote kitu aweze kutulia, aendelee kuwahudumia wadogo zake hapo nyumbani. So ni cheki Niambie kama kawaida. Lakini kwa sasa ninakuletea taarifa ya ndugu yetu ambaye ametokea Handeni, Tanga. Huyu ni baba ambaye anasumbuliwa na maradhi yanayofanania na kansa. Shingo yake yote imeliwa na ule ugonjwa. Nimerusha habari, leo ni siku ya tatu toka nimeirusha, hakuna mtu hata mmoja ambaye amemchangia. Naomba sana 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 tupate hata shilingi 500,000 tu aende hospitalini, kwa sababu najisikia vibaya sana na najisikia aibu sana kuona kwamba nimerusha vipindi, leo ni siku ya tatu, wananipigia simu wananiambia, kaka vipi huyu mgonjwa hali yake inazidi kuwa mbaya, halafu hakuna hata shilingi 100 iliyochangwa. Na bahati mbaya zaidi hata watu waliotazama zile habari zake hakuna, kwa sababu watu wanaogopa kuangalia vidonda vizito vizito vikubwa. Ana tatizo kubwa sana shingoni kwake, na ile ni moja kwa moja ni kansa. Jamani, shujaa jasiri sana, alikuwa ni mpambanaji. Ametoka kijijini, ameaga familia yake, ameambia familia yake kwamba mimi naenda mjini, akakabidhi familia yake kwa wazee wake. Baba, kaa na mke wangu, kaa na watoto wangu, nitunzie familia yangu, mimi ngoja nikajaribu kutafuta uhai wangu. Amekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya wana Maximum TV. Anahitaji msaada wa hali na mali. Ninaomba tumchangie chochote kitu ulichokuwa nacho. Namba ambayo nimeiweka hapa ni kwa ajili ya mchango ambao ukiweka hapo basi kaa ukijua hiyo pesa itaenda kumtibu yeye. Na kama utaweka hapo alafu ulikuwa unataka ifike kwa Happy, niambie Zahiri nimetuma shilingi kadhaa nataka umpatie Happy, inakuja moja kwa moja kwa Happy. Namba ni hiyo hiyo. Ukituma kwa ajili ya huyo mgonjwa, wewe usinitafute, usinitumie message yoyote. Labda tu kama unataka kujiridhisha kama pesa imefika, andika tu Zahiri nimetuma pesa kwa ajili ya mgonjwa wetu huyu anayesumbuliwa na hilo tatizo. Na hiyo namba ambayo nimeweka hapo haina WhatsApp kwa sababu mimi na simu moja, kwa hiyo siwezi kuwa na WhatsApp tatu. Halotel na WhatsApp, Voda na WhatsApp ambayo inatumika kwenye ujenzi, alafu na hii ambayo nimeweka hapo ya Tigo yenyewe haina WhatsApp kwa sababu simu inabeba mwisho WhatsApp mbili. Kwa hiyo unaweza ukatuma pesa kwenye hiyo namba ambayo iko hapo chini katikati, alafu ukanicheki kwenye namba yangu ya Halotel ukaniambia Zahiri, kwenye namba yako ile ya mchango nimetuma pesa. Basi kwa hiyo kitakachofuatia nitaangalia na utanipa taarifa kwamba bwana, hiyo ndio tuma ni ya mgonjwa wetu wa kansa ya shingo. Kwa hiyo unakuwa umemaliza. Au ukaamua ukatuma ukakaa kimya, moja kwa moja mimi nitajua ni kwa ajili ya mgonjwa wa kansa. Ila ukituma kwa ajili ya Happy, niambie bana, nimetuma hela shilingi 20,000 au 30,000 au 10,000 ni kwa ajili ya Happy, mpatie Happy. Basi mimi nakuja namkabidhi hapa, kila kitu kinakuwa sawa. Ombi langu, naomba tupate shilingi 500,000 tuweze kumpeleka huyu mgonjwa hospitalini. Ninawaomba sana sana sana, fungueni moyo wenu. Kama unaogopa kuangalia hiyo video, basi wewe toa tu pesa kwa ajili ya huyo mgonjwa. Hii ndio kuwekea hapa ni zile za matukio ya kawaida. Ukitaka kuona kidonda jinsi kilivyo kinavyoonekana, ingia kwenye habari ya tatu hapo. Kaangalie, utaona mgonjwa nimempost, utaona kidonda chake. Au hapa mwisho ambapo naenda kumaliza kuongea, utaona hapo video inatokea link hapo katikati. Iguse video hapo. Ukishaigusa tu itakupeleka moja kwa moja kuone tukio zima la ule mgonjwa na kidonda chake jinsi kilivyo. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.